Katende tangalika ka nani abukuso. Bumugoli. Esi au yaenda.
Imbwa. Mtoto wangu sema nakimbia nini? Nisikimbie mimi ndio duru. Ona watoto wa masomo. Wajeshi tuache kama
Mama ona kule ule. Mama.
Master panike ni hatari. Watoto wa masomo. Hawa washile viko wapi?
Yeah, karibu sana. Hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 18 mwezi ni wa 6 2025, majira ni ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu zangu, vita inazidi kupamba moto kati ya Wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Wazalendo waliweza kuwakunguta magaidi wa M23 njia ya kuelekea Kavumu na hivyo kuweza kutupa mili kadhaa ndani ya ziwa. Waliwatwanga wakawafunga muwanini mumasaki kisha wakawatupa mulaki Kivu. Hiyo moja ni hatari sana. Nyangezi moto unawaka, Nyantende pia na Masisi, pia bila kusahau Kabare. Mpaka sasa hivi Kabare iko mikono ya Wazalendo. Nafikiri hilo tunalielewa vizuri sana na harakati bado ziko zinaendelea. Katika hilo swala, mauaji ambayo yako yanaandaliwa dhidi ya Wanyamulenge, serikali imeweza kurenforce Fizi, majeshi ya FARDC pamoja na wazawaza ili kuweza kuwakinga kwa sababu kuna njama ya Wanyarwanda wakina Azarias Ruberwa, wakina Moise Nyarugabo na Kabila, wanataka wafanye genocide ya kuwaua ndugu zao kisha wazingizie kwamba serikali ndio imefanya vile. Kwa hiyo serikali imeweza kuelewa hivi mapema na kuweka vikosi maalum kwa ajili ya kulinda raia wote in general tarafani Fizi. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni mambo ambayo tutayagusia na ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo karibuni sana wote kwa pamoja ili tuweze kushirikiana. Ila kabla kwanza hatujaenda mbali sana, embu kwa dakika moja sikiliza ujumbe huu.
Unasema kwamba wewe unaitwa nani?
Kito.
Unaitwa Kito Eto Bawili. Ni mzaliwa wa wapi?
Wa Mwenga.
Mzaliwa wa Mwenga. Teritwari ya Mwenga. Mwenga ofasi gani Mwenga?
Kitutu.
Kitutu. Unamtafuta nani?
Echilo.
Echilo. Ni miaka mingapi umepoteana na familia yote?
Miaka mingi sana.
Ilikuwa kuwaje mpaka mkapoteana pamoja na familia?
Nilitoka nyumbani ya Ubembe nikaja Ubembe na nikaolewa huku huku mpaka hivi niko.
Ulitoka kwenu ukaja ukaolewa Bubembe na depuis pale mpaka hivi haujaonaga na familia yote?
Depuis pale tulionaga 1600 na 1996.
Mnanseti.
Yeah.
A partir ya mnanseti mpaka hivi amkuonana tena.
Hivi hatujaonana na hatuna mahusiano.
Okay, sasa nakupa dakika moja tu uweze kuongea, utoe ujumbe wako ambao uko nao kwa ndugu zako ambao uko na watafuta.
Mimi jina langu ni Kito, mtoto wa Mweshi. Baba yangu anaitwa Mweshi Silibo. Namtafuta ndugu zangu anaitwa Echilo Silibo. Mwingine ndugu wa pili anaitwa Tamura Longecha. Ndo wale watu na Sana ni mimi dada yao, niko Amerika.
Okay.
Nataka iwe mko wapi, nataka niwaone ili tukuwe tunahusiliana. Ndafurahi sana na ndashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapata.
Yeah, huyu ni dada yetu Bade Bawili. Ni wa familia ya Balizi kutoka zone ya Mwenga, na nyumbani kwao ni Kakolokelwa. Anasema kwamba amepotezana na ndugu zake miaka mingi sana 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 sana, na hivi iko na watafuta ili waweze kuwasiliana. Jamani, ndugu yenu, dada yenu iko Marekani, huyu anawatafuta. Anawatafuta miaka mingi sana, na anamtafuta kaka yake ambaye anaitwa Echilo Mweshi. Pia anamtafuta mwingine anaitwa Kashamura Mlongecha, na wazazi wake majina yao ni pamoja na mama yake ni Vumilia na baba yake ni Mwechi Silibo. Hao ndio ndugu ambao wanatafutwa na dada yetu Bawili. Kwa hiyo yote ambaye anajua na nao watu wako Mwenga kule waweze kuambia kwamba dada yao yuko Omalo anawatafuta. Hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kwanza kupata habari zetu ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali wasiliana na sisi ili uweze kupata matangazo yetu. Tuko live kupitia Baraka1 TV na tutakuwa tuko tunasikiliza, tuko tunatizama mazishi ya General Rukumeta. Na kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa tuko live, tuko tunafuata matangazo ya B1 TV, na huku tuko tunaona pia mazishi ya Rukumeta General jinsi yatafanyika kuanzia hapa Uvira na jinsi atakavyokwenda kuzikwa. Nafikiri tutakuwa tuko wote kwa pamoja. Karibuni sana, karibuni sana, na ni jambo la heri sana. Na bila kuchukua muda sana, tuanze na hizi taarifa zetu za habari. Kumbuka ni wakati wa maelezo pamoja na taarifa ya habari, si ndio? Yeah. Jamhuri Kivu ya Kusini. Tuanze na Nyangezi. Nyangezi mambo inachacha, mambo inakuwa moto. Wazalendo wanacharukwa, wazalendo wamepanda motisha, wazalendo hawakamatiki. Unajua kuna mtu ambaye niliwaambia, nilizungumza juzi jana, alinipa proposal, kwa nini tusiwashambulie fasi moja anenku? Unaona? Nafikiri nikajaribu kuongea na wazee, nikamwambia wazee, mnasikia na ni kauli ya ndugu yetu, kwa nini tusiwashambulie anenku? So no, tutapangilia, ni mipango ya vita. Na nafikiri bwana, maombi yako ni kama yamesikilika hivi. Sawa? Na tunashukuru sana kwa mchango wako pia, kwa sababu mawazo ni jambo la heri. Watu wakileta mawazo, wakichangia mawazo kwamba kwa nini tusifanye hivi kwa ajili ya kumpiga adui. Licha kwamba kuna jamaa mmoja naye alicomment kwamba oh, nyie mko mnaomba pesa tu za wazalendo na mko mnapigana. Sasa jamani, kwa ujuaji tu we ushachangia ngapi? Meme difra na afu angalie benye abatu wake sadaka mkanisa ndio wanakuwa na fuyo mingi, kucheza mingi, kuimba mingi. Mesa sadaka unaona kimya, kichwa chini. Alafu anajifanya iko muroho, hora basa sasa. Toa sadaka. Acha maneno, toa sadaka. Ndio maneno mingi, kuchangia operation hachangii, medomo mingi. Sasa wazalendo wameweza kuwakunguta magaidi wa M23. Wamewapiga maeneo ya Nyangezi. Kama jinsi tunavyojua, adui hana nguvu. Ili kila mtu analijua adui hana nguvu. Na hiki kitendo ambacho tumekifanya kuanzisha operesheni za mshtukuzo, za kushtukiza. Ya, tunashtukiza hapa, tunapiga hapa, tunapiga hapa, inakuwa iko ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tokea jana tarehe 17 kwenda mpaka hivi karibia kuingia Nyantende kote kule wazalendo wako wanafanya kazi nzuri. Ukiachana na hawa wazalendo wa Kivu ya Kusini, tusikie kwanza jinsi walivyofanya. Wamewakunguta kisha wakawafunga. Wakawafunga, wakawatupa ndani ya maji. Maadui wanakuja, wanakuta watu wao wako ndani ya maji. Sasa ile aibu kwamba tutawatoa vipi? Si walikuwa wanazoea kuwa nani, kuwaficha. Sasa RDF tumewakunguta na tumewatupa baharini. Waje wawatoe baharini kwamba tunaona ni Wanyarwanda hao. Wanafunga barabara raia wasipite kwa ajili ya kuweza kutoa mamaiti zao. Hebu tusikilize.
Ni hapa ni Amsare kwetuko, barabara inafungiwa, magari zote hizi ziko parqué hapa, hakuna wa kutoka Kavumu kwenda Bukavu na hakuna wa kutoka Bukavu kwenda Kavumu. Barabara inafungiwa, zile magari unaona kule mbele ni ba M23 wenyewe wanafunga juu walikutana maiti zimoya zenye ziko mulake zinafungiwa mumasake. Il paraît que ni watu yabo njo baliua juu banawaka wa civil na hawatafunga barabara juu batoshe maiti. Mais voilà, barabara yote inafungiwa, magari zote ziko kumustari mpaka kule vile mnaona magari kwa zinatokea.
Yeah, ukiachana na hii hapa haya maeneo yote hapa, maeneo ya Masisi na kwenyewe Masisi nako pia wazalendo wanazidi kufanya kazi kubwa, huku wakiwakunguta magaidi wa M23. Lengo ni kusema kwamba hii vita ipiganwe fasi zote, kwa sababu licha ya maadui kuchukua baadhi ya maeneo, walikuwa wanachukua na complicité ya FARDC. Hili liko wazi, sawa. Licha ya yote ambayo yametokea, yamefanyika, kulikuwa complice hapa FARDC. Na kubwa ni kwamba Butembo Kabido alikuwa arrêté depuis le 12 balimkamataga. Sasa serikali ilikuwa bado haijalizungumzia rasmi, lakini taarifa zake tulikuwa tuko nazo deja kwamba Kabido walimkamata, ambaye alikuwa ni kolabo wa M23. Na kama tunavyojua sisi principe yetu, msaliti, mtu akisaliti moja kwa moja tunafanyaje? Tunachana naye, kama gisi walivyofanya Iran. Iran sasa hivi wamewanyonga watu wawili kwa sababu walikuwa wana collaborate na Mossad. Mossad ni shirika la ujasusi la Israel. Sawa? Wamewanyonga hadharani. Ushaelewa? Sasa sisi mtu akisaliti, na sisi wazalendo tuna principe moja, mtu akisaliti ni kukamata ta unaachana naye. Kwa hiyo Masisi nako pia wazalendo wanaimarika na wako wanafanya mashambulizi. Nilikuwa naongea na kamanda wa akse moja ya Masisi na ameniambia kwamba kule wamefanya kazi kubwa sana, wamewapiga magaidi wa M23 vibaya mno. Unaona? Na lengo lao pia ni kusonga mbele na kuingia Masisi Centre, na wengine washuke mpaka Goma, na tuweze kuchukua Goma nzima, Goma, Bukavu na maeneo yote ambako kuna magaidi wa M23. Huku unasikiliza maelezo kutoka Baraka1 TV, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, King Sele the only one king kutoka USA, Eshide Kizenga Tembele. Kitu kingine ni kwamba magaidi wa M23 wako na mpango wa kufanya mauaji ya kimbari kwa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge. Hao ni wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanaishi Minembwe na sehemu zingine. Sasa hii kitu wao ndio wako wanataka wafanye hivyo, alafu baadaye huu mzigo waje waupate nani? Serikali. Uzuri wa bahati kwamba serikali hili swala imeligundua mapema, sawa, na ndio maana kumewekwa mipango thabiti ya kuweza kurenforce FARDC Fizi pamoja na wazalendo na waweze kuwa makini. Sisi tuko tunapigana na adui, wala hatupigani na raia. Na nafikiri tuliwahi kuzungumza na Nguvu ya Milima, tukazungumza na mwakilishi wa Zelambuma. Je, ni kweli wazalendo wanawapiga raia? Sema no, hapana, hatupigani na raia, ila tuko tunapigana na adui ambaye anashikilia bunduki na wana bunduki nzito nzito kweli kweli. Sawa. Sasa wakisema kwamba tunapiga raia, wanakuwa wako wanajililiza, na ile ni kawaida yao. Mpango ambao Moise Nyarugabo, Joseph Kabila, Azarias Ruberwa wako nao ni mpango wa uhaini sana kwa Wanyamulenge. Mnajua vile. Sawa? Sasa mimi nawaambiaga kwamba ndugu zetu, nyinyi ni ndugu zetu, ni binadamu wenzetu, na tuna kila sababu ya sisi kuishi kwa pamoja, lakini mnabidi mjielewe kwa nyinyi ni wakina nani, lakini wapi hamuelewagi. Sawa. Leo Moise Nyarugabo na wenzake wako wanapanga kuwaua, kuwamaliza, kisha ile zambi waje waipatie gouvernement na wazalendo, waseme ki wazalendo ndo wako wanawaua, wakati ni wao wao wenyewe ndo wako wanawaua. Hawa watu sio watu wazuri kwenu, hamfai kukaa kuna ni kuwaamini. Mko naamini Moise Nyarugabo? Nyarugabo ndio mko naamini?
Azarias Ruberwa. Bale biko na mafamilia zabo Rwanda. Niambie wapi kwenye nani Nyarugabo iko na nyumba Minembwe? Ama niambie wapi kwenye huyu nani huyu Moise nani Ruberwa iko na nyumba Minembwe? Ama fasi gani? Hakuna. Nionyeshe mtoto wa Ruberwa kwa wapi Minembwe? Ama Fizi na Uvira wapi? Hakuna. Unajua wapi wapo wapi? Rwanda. Rwanda ndo kuna kila kitu chao. Familia zao zote ziko Rwanda, mali zao zote Rwanda. Sasa biko na wapangia mipango mihovu nyinyi na mnaenda tunukuri kuimana. Nukuri kuimana. Ile nini? Biko na wadanganya hapa Bamuzi Nyarugabo. Unaona? Kwa hiyo serikali iliweza kupanga mipango thabiti na kutuma wanajeshi wa kutosha tarafani Fizi kwa ajili ya kulinda community hii ya wakimbizi kutoka Rwanda, Wanyamulenge pamoja na Wakongomani ambao wako maeneo ya milima yote ya kule. Kwa sababu kule milimani sio wao tu ndio kule. Kuna Wabembe, kuna Wanyindu, kuna Wafuliru, kuna makabila yote kule ndani. Kwa hiyo serikali imeweza kupangilia hili swala na kusema kwamba watu wote waishi kwa amani na waweze kupata ulinzi wa kutosha. Naam, asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu. Mengine tukutanane saa 9. Tukutane saa 9. Ya saa 9 pia ni muda mzuri ambao kutakuwa na mengi ya kujadili kuhusiana na kifo cha Paul Kagame. Maana kuna habari za confirmation ziko zinakuja daily. Tunazipata baada ya uchunguzi. Watu ambao wako Rwanda wanatupa updates za kutosha. Rwanda sasa hivi hapaikaliki. Rwanda vijana wanasherekea. So ni hivyo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga.